Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa kiburudani, na kwenye Hot Data 24 ndio sehemu yako pekee ambayo unaweza kupata madini haya tofauti tofauti. So leo tuko na moja kati ya issue ambayo ameweza kuibuka na kuweza kuchanganya pia vichwa vya idadi kubwa ya watu, haswa wale fans ambao wamekuwa wakifuatilia maisha hawa ma celebrity kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hawa ni masuperstar wakubwa ambao of course namba zao pia zimekuwa zikionekana sana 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 zikiexcel kwa asilimia kubwa sana, na hii imezidi kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wanazidi kukua kwa kasi zaidi haswa katika mitandao ya kijamii kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, lakini nje ya hapo pia kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kuelevate kwa kasi kwa asilimia kubwa sana. So biggest issue ambayo imetokea ni kwamba tumeweza kuona kitu ambacho ameweza kukifanya mamake na Zuchu ambaye huyu bwana ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, na kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua kile kitu ambacho amekuwa kikifanya kwenye muziki wa Taarab kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana kwamba kuna moja kati ya interview ambayo ameweza kufanya na ameweza kuuliza swali ambalo hili swali limeweza kushtusha idadi kubwa ya watu baada ya kuweza kuambia waelezee mapenzi kati ya mtoto wake Zuchu na Diamond Platnumz, ambao of course kwa idadi kubwa ya watu huku tumekuwa tukiyafahamu na yamekuwa akienda viral siku hadi siku, na of course idadi kubwa ya watu wamekuwa tukiona vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini mamake bwana na Diamond Platnumz na mamake na Zuchu ameweza kukila out na kuweka wazi kwamba hajui mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz na hayaelewi kabisa, kwa sababu hata Zuchu mwenyewe hajawahi kumwambia wala kumwelekeza kwamba yupo na mahusiano na Diamond Platnumz, na hii ni kutokana kwamba anaelewa dhahiri shahiri kwamba kanuni na taratibu za familia yao zikoje, kwa sababu yeye sio mtu wa kwanza kuweza kuingia kwenye mahusiano. Kuna kaka zake ambao alishawahi kuingia kwenye mahusiano ambao of course pia nao walikuwa ni masuperstar wakubwa sana, lakini kuna kanuni ambazo wanaweza kuzifuata kwamba mtu atakayeweza kuleta posa na mahari nyumbani kwao ndiye ambaye ataweza kutambulika kwamba huyu ndo mume halali wa Zuchu au huyu ndo mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na Zuchu. So hiyo ni kitu pekee ambayo of course itaweza kumtambulisha. Kwa upande wake hajui kwamba wako kwenye mahusiano kabisa. So ni kitu ambacho of course kimeshangaza idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba wengi walitarajia kupata jibu la yes kwa sababu ni masuperstar wakubwa na Diamond Platnumz ni mtu ambaye fame yake ni kubwa sana, lakini pia amekuwa akionekana yuko karibu sana na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu. So yeye bwana Mama Zuchu ana count kwamba ni wafanyabiashara, wanafanya biashara pamoja, so sio ni watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. So kauli kama hii imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu ya kiasi cha kwamba wengi bwana wameweza kubaki midomo wazi kwelikweli. That's why Zuchu amekuwa akionekana kwamba akihitaji sana ndoa iweze kukamilika na akimhitaji Diamond Platnumz aweze kumkamilishia kwa kiasi kikubwa sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.